Tunaenda kuangalia taarifa nyingine kutoka China ambapo zaidi ya watu 118 wanahofiwa kufariki na wengine zaidi ya 220 kujeruhiwa kutokana na tetemeko la ardhi lililotokea katika mji wa Gansu ulioko kaskazini magharibi mwa China. Juhudi za kuokoa majeruhi na kutoa msaada kwa waathirika zinaendelea. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya serikali ya China, tetemeko hilo lilikuwa na ukubwa wa 5.9 katika kipimo cha richa na lilitokea majira ya saa 6 usiku kwa muda wa taifa hilo. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tetemeko hilo, nyumba za ukubwa wa maghorofa ziliangushwa kutokana na mitetemeko ya tetemeko hilo. Picha mbalimbali zimeonyesha hospitali zikipokea majeruhi na miili ya waliofariki, na tayari Rais Xi Jinping ametoa maelekezo ya kuongezwa kwa jitihada za uokoaji katika mkoa huo. Vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa vimeripoti kwamba juhudi za kusaidia waathirika zinakwamishwa na hali ya baridi iliyopo katika mkoa huo hivi sasa, kwamba kazi ya kwanza inayofanywa ni kuhamisha watu walio hatarini kwenye maeneo yenye miinuko. Hadi sasa bado serikali haijafanya tathmini ya kiwango cha hasara ambacho kimesababishwa na tetemeko hilo na lingine ambalo limepiga asubuhi hii katika mkoa jirani wa Xinjiang.